The Bantu, The Bantu.
Na hapa sasa hivi sio tena Miss Tanzania 2022, unaanza na Miss World Tanzania. Bibie anaitwa Halima Kopwe ambaye jana amekanyaga kwa mara ya kwanza ardhi ya Tanzania baada ya siku kadhaa kuwa nchini India, na tuko naye leo.
Yeah.
Karibu sana bibie.
Asante sana.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Unajua umeingia, nimeweza kuona zile Kaho Naa Pyaar, Kuch Kuch Hota Hai, Zindagi, kwa sababu nilikuwa na follow kuona jinsi ambavyo ulikuwa unatembea tembea maeneo kadhaa nchini India na nini.
Tuko vizuri. Namaste. Yes.
Lakini story yetu ianzie kwanza hapo. India ikoje?
India weather yake nashukuru sana Mungu sijakuta kama ni hali ya hewa tofauti na Tanzania. Ndio cha kwanza kabisa.
Okay.
Alafu wana hata vyakula vyao tofauti yao kidogo ni pilipili. Lakini
Kama ni
Nilikuwa naambia, niliwaambia hawa.
Pilipili nyingi. Ulisha kwenda India kaka?
Niliwaambia India pilipili nyingi sana.
tofauti ni pilipili tu, lakini rice, sijui dengu.
Yeah. Okay, wanadengu pia.
Yes, yes.
Babia,
Una chapati, vile sambusa, yani vyote viko vile vile.
samosa,
Yani tena kama kwa mtu ambaye ni mimi nimetokea pwani, ile nyumbani nyumbani kabisa Tanga.
Okay.
Nilikuwa na enjoy chakula chao, the weather, kila kitu.
Okay.
Sijapata shida yoyote India. Yani nimeona tu kama ni nyumbani, my second home.
Okay.
Mapokeo wenyewe wanapokea vipi wageni?
pilipili tu.
Wako vizuri sana. Yani mimi nilipofika tu nime connect flight, nimetoka na Air Tanzania kuanzia Dar es Salaam, nikaenda Mumbai ndo nikaenda Delhi.
Yeah.
Kwenye connecting flight pale nilikuwa treated vizuri sana. Wana moyo mzuri sana Wahindi. Na nilikuwa sijakaa sana na Wahindi wa Tanzania, lakini nilipoenda India nimegundua wana moyo mzuri sana pia.
Okay. Okay. Upendo kama kwenye filamu zao.
Yes.
Watu wanasema wale
Yes.
Tuwapigeni makofi Wahindi.
ni Watanga tu ila wamejikuta kule.
Eh. Nilitaka nimuulize Halima nini ambacho anahisi Wahindi wanacho sisi hatuna.
Nywele.
Come on bro. Au za aina ile. Unamaanisha maana tuko nazo pia.
Wewe uone watoto.
Nazungumzia tabia.
Nywele mgongoni, tabia.
Tabia vile ambavyo wanaingiliana nao.
Kulia, na hata kulia, lakini atwadise mwenyewe, atwadise mwenyewe.
Ah, kaka hujawahi kwenda India bwana. Hujawahi kwenda India.
Hamna tofauti. Hamna kitu ambacho Wahindi wanacho sisi hatuna zaidi ya nywele.
Na pia ukizungumzia, maana unajua zamani kuna bana Wahindi hawa kila mwaka watakuwa na shida Miss World kwa sababu ni wazuri, na hata filamu zao pia zinatuonesha upande mzuri tu wa
Yes.
Yeah, true man.
India, na umekuwa kule warembo mbalimbali ambao mlishiriki mwaka huu na kila kitu.
Yeah, sure.
Yes.
Kuna namna ambavyo labda kweli India inatisha kwenye uzuri wanawake wao, urembo kuzidi labda Afrika na mataifa mengine, ama iko kawaida tu?
Unajua uzuri wa mtu inategemea na wewe unayemwangalia.
Wewe kama unaonaje?
Yes. Kusema kweli Miss India alikuwa mrembo sana. Ni mrembo sana. Lakini Miss Somalia pia alikuwa mrembo.
Okay.
Lakini Miss Dominican Republic pia alikuwa mrembo. Miss Tanzania alikuwa mrembo. Kwa hiyo ni watu tulikuwa washiriki 113.
Yeah.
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 Wote tulikuwa ni wazuri. Na kwa sababu kila nchi imepeleka the best product. Hamna mtu ambaye amepeleka mtu ambaye sio anaye represent urembo wa nchi yake.
Okay.
Yeah.
Kwa wazuri walikuwa ni wengi, na Miss India hajashinda Miss World.
Of course. Yeah.
Japokuwa alikuwa ni mrembo pia. Wanaangalia vitu vingi zaidi sio ya urembo.
Okay.
Urembo wako unakusaidia ku advance, which sasa uta advance mpaka wapi kati wote ni warembo.
Yeah.
Lakini kitu gani extra uko nacho?
Au ndo ile beauty with a purpose.
Beauty with a purpose, beauty with brains, beauty with passion na vitu kama hivyo.
Kuna sababu pia pembeni. Yeah.
Wanaangalia vitu vingi sana Miss World.
Okay.
Yes.
Mimi natamani kujifunza kitu kimoja Halima, wakati unakwenda India, nini ambacho kilikuwa kichwani mwako?
Naomba sana.
Yaani achilia mbali ushindi, najua nicho ambacho ulikuwa unakiwaza zaidi.
Yes.
Natamani kujua zile hisia ambazo ulikuwa nazo.
Hisia zangu personally. Kwanza nilipokuwa naondoka kwenda India, nilisindikizwa na watu ambao wamekuwa wananisupport kuanzia huku chini kabisa kwenye Miss Eastern Zone nawakilisha Mtwara.
Yeah.
Nimekuwa na watu ambao nimewapata along the way, kuna watu ambao niliwapata kipindi naanza na wote walinipeleka airport ile siku.
Yeah.
Nilikuwa nalia ile mara ya mwisho kabisa nawaaga watu walionipeleka airport, nilikuwa najisikia kulia kwa sababu ni watu ambao hawajaniacha tangu naanza mpaka namaliza mpaka naenda Miss World, na ndo watu pia hata jana nilipokuwa nashuka from India wamenipokea watu wale wale.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa najisikia furaha kujua kwamba nina loyal people ambao wako na mimi kuanzia mwanzo na hawaja give up kwangu.
No, yeah.
Nimeshinda 2022, leo ni 24.
Yeah.
Kwa miaka miwili nimekuwa na watu ambao wananisupport sana. Kwa hiyo I was so happy.
Yeah.
Nilipokuwa naenda Miss World, sawa, of course kila mtu anataka kushinda. Hamna mtu anaenda kwenye mashindano kushindwa.
Of course, yeah.
Yeah.
Lakini nakumbuka statement nilosema airport, nilisema sijui nini kinanisubiri India, sijui wenzangu wamejiandaa kiasi gani, lakini nitahakikisha Tanzania inatajwa Miss World. Na ndio kitu
Na imetajwa.
Na imetajwa.
nilichoenda kukifanya.
Imetajwa. Nilikuwa naambia watu hapa ile siku ambayo ndo umeenda na lile vazi lile, na nilichopenda kutoka kwako ni kuitaja Tanzanite India.
Yes.
Yaani nikasema Halima, hii imekaa vizuri sana. Kwa hiyo imetajwa sana. Tweet pia za watu wengi zilikuwa zinasema sana. Ukiondoa Botswana, Trinidad and Tobago pamoja pia na Tanzania miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zimetajwa sana kiukweli.
Yes.
So hongera. Tuzungumzie historia ya miaka 19 ambayo umeivunja na kuiweka tena baada ya Nancy Sumari kufanya hivyo 2005 kuingia kwenye 40 bora. How it feels Halima kuwekwa kwenye warembo 40 wa dunia?
Kwanza kabisa nimpe pongezi dada Nancy. Nancy rekodi yake bado haijavunjwa.
Okay.
She's still the best kwa sababu aliweza kutuaminisha kwamba inawezekana.
Okay.
Yeah.
Lakini baada ya Nancy hamna ambaye ameingia top 40 tena, it's me.
Yeah.
Kwa pale kwenye record akitoka Nancy nafuata mimi.
Yeah, of course.
Yeah.
Yani umeisherehesha ile record.
Yes, I'm so proud of myself pia japokuwa sijashinda, lakini nimeweza sana, like I said, kurudisha heshima ya Tanzania kwenye Miss World.
Yeah.
Ile ninatajwa top 40. Kwanza kabisa niseme ukweli, like speaking from my heart. Tunaingia top 40, Miss World inaenda kimabara sana.
Yeah.
Africa, Americas and Caribbeans, Asia and Oceania, na Asia and Oceania, Africa, Americas na hii nyingine ni Europe.
Yeah. Europe. Yeah.
Yes, sasa wametaja Americas, wametajwa baadhi, alafu imekuja Africa, wametajwa mpaka namba 10, mimi sijatajwa bado.
Oh, maskini.
And then I was expecting labda kila bara watataja watu 10, 10, 10, 10.
Yeah.
So I was like, sasa mimi nimekuja kwa ajili ya Tanzania, lakini mbona sitajwi?
Yeah.
Nilivyotajwa Tanzania baada ya Afrika kadhaa kutajwa, nilisikia kama vile now I'm proud kwa sababu Tanzania imetajwa kwenye stage ya Miss World kwenye top 40.
Yo.
I was so happy.
Yeah.
Hata ukiangalia ile video ambayo nilikuwa nimetajwa Tanzania na kuja mbele, I was so happy.
Yeah.
Nilikuwa nafurahi na smile from the bottom of my heart.
Yeah, nilikuwa nakuona yani ni kitu ambacho nadhani yani ulikuwa unasema yani da uko nyumbani naona kabisa jinsi ambavyo wananisupport.
Yeah.
Na support imekuwa kubwa sana. Nilikuwa naongea siku moja na Azama nikasema labda huenda mwaka huu imekuwa ni mwaka ambao Tanzania imeukaribia zaidi ushindi wa Miss World labda kuliko nyakati zote. Ukiangazia support ya watu, mrembo wetu Halima ambaye tumempeleka, confidence yake alienda kuyafanya, mpango kazi wake ambao alikuwa nao, kila kitu ni kama vile tunakaribia zaidi.
Yeah. Yes.
Ulipokuwa pale pia uliona hiyo kwamba ni kama tulikuwa kwenye nyakati nzuri zaidi huenda kuliko nyakati nyingine zote.
Yes, ile nimeiona. Kwa sababu kwanza kabisa ukiachana na top 40, mimi nilitajwa kwenye top 10 Beauty with a Purpose project.
Yeah.
Yes.
Na ile ndo moyo wa Miss World. Kuna mashindano mengi sana ukiachana na Miss World, kuna Miss Universe Grand na kadhaa kadhaa. Lakini Miss World ina kauli mbiu ya Beauty with a Purpose.
Yeah.
Kumaanisha haijalishi ni mzuri kiasi gani, like I said, ni wasichana wazuri 113 kutoka duniani kote.
Yeah.
Lakini nini chako ni extra. Ndio maana siku ya Beauty with a Purpose ni siku ambayo inatengwa tofauti kabisa. It's a Beauty with a Purpose dinner gala.
Yeah.
Mnaonyesha projects zile 10 ambazo zimefanya the best na mnapata nafasi ya kuzielezea projects zenu, kwa sababu wanajali sana zile projects za kijamii ambazo mmezifanya. The day mimi nimetajwa kama top 10 Beauty with a Purpose, nilijisikia vizuri sana. One, kwa sababu yes, ni Tanzania nchi yangu, nimeiwakilisha vizuri na nimetajwa pale, lakini imeonekana kazi ambayo sisi wa Tanzania tumefanya kwenye kuboresha jamii yetu, afya ya mama na mtoto. Nimefanya vitu vingi sana, kuchangia damu, kupeleka viti vya kuchangia damu, wheelchairs, bima ya afya kwa ajili ya watoto, wamama ambao wana matatizo labda ya akili au disabilities nyingine kama ukilema wowote miguu au kitu chochote kile, au wenye eclampsia, wenye kifafa cha uzazi na vitu kama hivyo. Wote nilikuwa naangalia namna gani naweza kumsaidia, namsaidia hadi kupaka rangi kwenye ward za watoto.
Yeah.
Nimefanya vyote hivyo.
Oh, okay.
So all that I did nimefanya nikiwa peke yangu, mimi na timu yangu na Miss Tanzania Organization.
Yeah.
Nilikuwa nawaza nikionekana Miss World, organization ngapi nyingine zitaniona ili mimi nizidi kufanya hii project yangu iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo nilivyokuwa naenda Miss World, niseme ukweli, nilijiandaa kwenye vitu vingine kama sports na talent na vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kwenye Beauty with a Purpose nilikuwa nimejiandaa sana kwa sababu mimi dream yangu sio kuishia pale nilipoishia kwenye project. Nataka iwe kubwa zaidi. Nataka funds, nataka sponsors ili wa invest kwenye project yangu nizidi kusaidia maisha ya watu. Kwa hiyo nilivyotajwa kwenye ile top 10 pale, nisio Mungu nilifurahi sana kuliko hata ile top 40 kwa sababu nilikuwa najua this project to me sio project yangu binafsi, ni kwa ajili ya jamii yangu.
Yeah.
Okay.
That was the best day of my life nilivyotajwa kwenye top 10.
Mimi nataka kumuuliza kitu kimoja Halima. Miss Czech Republic ndio amekuwa ndio Miss wa dunia, lakini katika project zake ambazo amefanya ashinde ni baada ya kuja Tanzania kwenda kule Arusha.
Yeah.
Kwangu mimi nahisi kwamba Tanzania ndio imeshinda katika Miss World, ukiachilia mbali Halima kwa ni kwa sababu Miss Dunia ameshinda, moja project ambazo amefanya ashinde ni kuja Tanzania.
Yeah. Yeah. Tanzania imetajwa.
Kwa basi Tanzania ndio imemfanya yeye awe mshindi.
Kwa hata angepita tu hapa ingekuwa kwetu.
Hata kidogo angekuwa ni wa kwetu.
Sawa.
Yeah.
Nasema hivyo. Je, ulipata nafasi ya kukaa na Miss Czech Republic kubadilishana mawazo?
Yeah. Yes.
Kwa sababu juzi nilikuwa naongea na balozi wa Tanzania nchini Italy, Mheshimiwa Thabit Kombo.
Yeah.
Tulikuwa tunajaribu kuzungumza naye kuona jinsi gani sasa tunaweza tuka connect hawa mamiss kwenda labda kuwapeleka Italy kuweza kubadilishana zile culture, na Miss Italy naye akaja Tanzania kuweza kubadilishana culture, lakini pia nahisi hii kwamba ni fursa pia katika masuala ya kiutalii.
Kabisa.
Wewe Halima, Umekwenda kuitangaza vipi Tanzania kule India, licha tu ya kuvaa yale mavazi? Rahul alisema hapa alisikia Tanzanite imetajwa na tunafahamu
Ah, alifanya vizuri sana.
Kwaona leo kaka unatangaza rasmi kwamba umeanza mchakato wa kumpeleka Halima Italia.
ya
Si ndio? Nimekuelewa indirect.
na uzuri Mheshimiwa Balozi Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo yuko hapa nchini Tanzania na nitafurahi sana, nitaongea
Yeah.
Mpeleke, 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 mpeleke.
na uongozi wa Halima ili tuweze kumkutanisha na Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, balozi wa Tanzania nchini Italy, tuweze kuona tutafanya namna gani labda Halima akenda Italy kule
Naam. Naam.
Yeah.
akakutana na Miss Italy na Miss Italy akija Tanzania tukabadilishana zile culture, silka na utamaduni, japokuwa tunajua ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Labda hapo kuendelea, vipi umeitangaza Tanzania?
Okay, ukiachana na Tanzanite ambayo nilitaja mwanzoni kabisa, nilikuwa nimeongea na Miss Czech Republic pia kwa
Yeah. Kabisa.
Okay.
sababu alifanya project Tanzania.
Tanzania.
Nilipofika nilimapproach nikamwambia, "I've seen nimefanya project Tanzania.
Yeah.
Nielezee how it was." Akanielezea alivyofanya project yake. Nikamuuliza, utarudi tena Tanzania labda kuendeleza project? Alisema atarudi, so tunasubiri kwa sababu saizi amekuwa na majukumu mengi tayari ni Miss World.
Yeah, obvious, yeah.
Huwezi jua ata focus kwenye lipi kwa sababu project yake sio Tanzania peke yake.
Yeah.
Alifanya Tanzania na pia anafanya Czech Republic.
Okay.
Lakini as a whole Tanzania nilikuwa najaribu sana kuuliza watu kama wanaijua Tanzania. Na nikiuliza unajua Tanzania, nauliza unajua part gani ya Tanzania? I was surprised watu wengi sana wanaijua Zanzibar. Yani wanapenda sana, si kwa sababu ni warembo or nini, lakini wanapenda sana beaches za Zanzibar.
Yeah.
Yeah.
Wakiona vile wale ni kasa.
Yeah, Casa. Yeah.
Yes, wakiona dolphins vile wanapenda sana. Wengine nilikuwa na approach kuuliza wanapenda nini, wananiambia wanapenda Zanzibar. Lakini wengine walikuwa wanani approach mimi sasa, wananiambia, "Halima, tunataka kuja Zanzibar, tunafanyaje?"
Yeah. Oh, yeah.
Yes, hadi Miss Turkey ameniambia anataka kuja Zanzibar.
Okay.
Wow, jambo zuri sana hili.
Yes.
Kabisa kabisa.
Tunaweza tukazungumza na Mheshimiwa Waziri Mudrik Suraga, na kwa bahati nzuri tu ameteuliwa tu juzi tu hapa waziri wa utalii na mali, waziri wa utalii na mambo ya kale Zanzibar.
Yeah. Wewe sasa.
Tukawa bwana Miss World Tanzania huyu Halima Kopwe ametoka kule India.
Yeah. Kuna namna ambavyo.
Miss World amekuwa wakimapproach ndio kuja Zanzibar.
Yes.
Kwa hiyo itakuwa ni fursa pia kwa Halima kuweza kuwa balozi wa utalii Zanzibar, lakini
Balozi wa utalii.
Yeah.
pia hata wale mamisi, kwa sababu moja kati ya sera ya uchumi wa bluu ni kuitangaza Zanzibar.
Kabisa kabisa.
Yes.
Na ukiangalia Daktari Hussein Mwinyi amekuwa amefungua milango kukaribisha wageni kuja Zanzibar kuweza kuinvest pale. Yawezekana Halima akawa ndio njia balozi wa utalii, lakini pia na wageni kuja kuinvest.
Balozi wa utalii ovyo.
Niliwaambia mwanzo hapa yule Miss Somalia Bahja, mimi niliwahi kukutana naye mwaka jana Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo sishangae akiniambia kwamba amesikia wale warembo wengi wakiitambua Zanzibar.
Okay. Wana Zanzibar.
Na anajua Kiswahili yule.
Anajua Kiswahili pia kwa sababu ameniambia pia anaishi sana Kenya pia.
Yes.
Na kwa labda that's why. Na unadhani kwa nini Zanzibar labda imetajwa mara kadhaa na hao mamis? Why Zanzibar unadhani?
I don't know, lakini kuna sehemu mbili zimetajwa.
Okay.
Kwa Zanzibar, Waafrika wengi wameiongelea Zanzibar, as in Somalia au Uganda, Cameroon, South Africa, Botswana, wote walikuwa ni wasichana ambao wanatamani sana kuja Zanzibar.
Yeah.
Na wengine mimi ndo niliwafuata kuambia kuhusu Zanzibar.
Yeah.
Lakini washiriki wengi wa Europe and Asia walikuwa wanaongelea sana Serengeti, Ngorongoro. Yeah.
Oh, Arusha.
I think Waafrika wengi kwa sababu washaijua tayari Ngorongoro, Serengeti, Hakuna Matata and all that.
Yeah.
Saizi tayari wana ile knowledge. Kwa hiyo wanajaribu ku find out
Pata kitu kipya.
Yeah.
nini kipya, ndio maana wamehamia sasa Zanzibar. Kwa hawa wa Europe wanaijua ile safaris sana, lakini hawajapata kujua nini extra kipo Tanzania.
Zanzibar. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kwanza kuambia ukiachana safari and everything, kuna kisiwa
Tuna Serengeti
Na moja mbili,
pia.
na tuna
yeah.
Yes.
hii sijui nini. Yeah.
Kuna maua southern of Tanzania, kuna maua yale, kuna bustani za maua nzuri sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
There's so many things. Like what I'm trying to say is kuna vitu ambavyo vimeshatangazwa sana mpaka Europe wanavijua, lakini hawajajua hivi vingine ambavyo tayari vipo. Kwa Afrika wameshavijua vile vingine, ndio maana sasa wanatamani sana Zanzibar.
Ndipo Zanzibar, ni kweli.
Yes.
Kuna ujumbe pia kutoka Zanzibar, naomba nikusomea Halima, wa mtu ambaye anatazama, na nimeshangaa sana jinsi ambavyo ujue ni ngumu kuona. Okay, well, acha nisome kwanza.
Okay.
Anaitwa Fatma, anasema yani Halima Kopwe mume wake huyo Halima anakukubali sana. Anasema Tanzania nzima hakuna mrembo kama yeye. Anasema mtoto yupo kama twiga, basi roho yangu inaniuma, lakini nasema moyoni ni kweli ni mrembo. So maua yako kutoka visiwani Zanzibar, mume wake anakusifia.
Asante sana, asante sana Fatma. Ni Fatma ya?
Fatma.
Asante sana Fatma.
Kama Muislamu huyo tayari anapata thawabu endapo mume wake atamwambia basi bwana, mimi nataka nikafanye nusa kwa Bi Halima, akikubali Anapata thawabu, akikataa
Naongeza wa pili.
Okay.
anapata dhambi.
Halima, nilitamani kitu kimoja nikuulize. Leo mfano umebahatika kukutana na watu ambao wanaandaa Miss Tanzania. Unafikiri unaweza kumwambia nini kuhusu kile ambacho wenzako walikutana nao labda kambini, ukahisi wameandaliwa zaidi nacho kuliko vile ambavyo labda sisi huwa tunaandaa watu wetu?
Yeah.
Kipo na ni kipi?
Yeah, sure.
Nimekutana na vitu vingi sana.
Yeah.
Nimekutana na vitu vingi sana. To be honest, mimi kama Miss Tanzania niliandaliwa vizuri. Na ndio maana sikuwa like a shadow nilivyokuwa Miss World.
Yeah.
At some point nilionekana.
Yeah. Kweli.
Napenda tu kuambia kwamba the essence of Miss World is beauty with a purpose. Yani wengi sana walikuwa wamejiandaa sana kwenye ile project yao ya kijamii.
Yeah.
Lakini ukiachana na hilo, kila mtu ana winning spirit. Katika wale wasichana walioingia top 4, kila mtu alikuwa anatamani ile crown. Sio tu kusema mimi naenda kushindana, nikifika pale top 8 Mungu akinisaidia inatosha.
Yeah.
No. Usiende na hiyo mentality ya kwamba nikifika top 8 inatosha.
Nifike tu hatua fulani hao.
No. Nenda pale ukisema mimi nataka niwe Miss World. Mimi ni mrembo, ninajua ninachokifanya, I am confident, I have a good heart, I have nice brain and everything, nastahili kuwa mshindi wa Miss World.
Yeah.
Usiseme nikiwa hata namba 2 inatosha, kwa sababu that's not enough.
Yeah.
Unajua
Unatakiwa na winning spirit.
Okay, moyo wako utake zaidi.
nawaza kitu gani? Unajua Christina kama amepata Miss World na project yake ikafanya hapa.
Yeah.
Mimi kama inawezekana tunaweza kupata mawazo mengine mengi hapa hapa yakafanyika hapa na baadaye yakatuwezesha kwenda huko ambao tunakwenda.
Sure.
Yeah.
Ndio maana nikauliza labda wenzetu kuna kingine ambacho ulibaini ambacho wanaandaliwa zaidi kwenye hicho
Cha ziada.
Project.
projects.
Nimetoka kuisema sasa
Yeah.
Yeah.
hivi, Beauty with a Purpose project. Christina amefanya project Zanzibar.
Yeah.
Miss Colombia amefanya project Kenya, amefanya project Colombia.
Yeah.
Alikuwa yeye project yake ni kuelimisha watoto wadogo kwa lugha tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo kuwapa elimu kwa lugha tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo amefanya nchi tofauti nyingi sana.
Okay.
Alikuwa anafundisha Spanish, alikuwa anafundisha French, alikuwa anafundisha English, alikuwa anafundisha lugha mbalimbali kwa watoto. Aliandika hadi kitabu kabisa. So wasichana wengi sana wana. And by the way, niseme inaweza ikawa out of topic kidogo, lakini napenda kuambia Watanzania tu.
No.
Mnavyoona wa Miss Tanzania, it's not just about beauty. Hawa wasichana wanafanya vitu kubadilisha sana jamii zao.
No.
Kuna wasichana wanajenga shule, kuna wasichana wanajenga hospitali, kuna wasichana wanajenga barabara, kuna wasichana wanajenga madaraja.
Yeah.
Vitu ambavyo hata serikali nyingine za nchi nyingine vinashindwa kufanya, lakini wao wanafanya.
No. Fanya, definitely.
Na hayo yote ni kwenye Miss World. Nimekutana na hao wasichana, nimeona moyo ambao wako nao. Kwa hiyo msiwe tu mmefocus kwenye beauty.
Okay.
Okay, beauty is an extra advantage.
Yeah.
Lakini angalieni vile vitu ambavyo hao wasichana wanafanya kwa ajili ya ku-upgrade jamii zao.
Ni kweli watu wengi nadhani wanakosoa. Unajua hata Miss World pia amekutana na ukosoaji mkubwa sana pia mitandaoni.
Yeah.
Wengi wanadhani wako ambao walipaswa kuwa, mfano nimeona wa Botswana wamekuja juu sana wakidhani Lesengo alipaswa.
Yes.
Nimeona pia Uganda Hana Kalema na wanadhani mtu wao. Tanzania pia sema ndio mtu wetu pia. Kila sehemu
Yes.
Alitakiwa, yeah.
wanabaki wana mtu wao na wanadhani labda yule labda kwa muonekano wake tu peke yake haukutosheleza kuweza kushika. Swali langu ambao nilikuwa nao nikasema ili nitakuuliza Halima, kuna ile hali mkiwa sehemu ambapo mnagombea kitu mnasema lakini yule uliofika kule Miss gani ambaye labda unadhani alikuwa na kama ugopwa au watu kuona kwamba huyu anaweza akawapiku na kuchukua nilipokuwa pale?
Miss World ina surprises.
Okay.
Napenda tu kuambia hichi kitu. Miss World is surprising. Hamna mtu alikuwa anategemea Christina atashinda at all.
Yeah.
Kuna wale favorites ambazo walikuwa wanatajwa like Botswana, Trinidad and Tobago.
Yeah.
Hao walikuwa ni favorites ambazo watu walikuwa wanawataja sana kwa sababu umeingia kwenye vipengele vingi vya Miss World.
Vingi vingi, yeah.
Utamkuta Miss World Sports ameingia top 10 labda. Miss World Talent ameingia top labda 20.
Yeah. Yeah.
Ukimkuta Beauty with a Purpose kaingia top 10. Huku kwingine ameingia top fulani. Kwa hiyo unaanza kusema, ah, huyu namuogopa. Christina hakuingia kwenye hivyo vipengele. Aliingia tu kwenye Beauty with a Purpose top 10, hakushinda bara lake. Aliingia pia kwenye top model na pia hakushinda kwenye bara lake. Kwa hiyo alikuwa tu sehemu fulani anaonekana kwa mbali, lakini akaja kushinda.
Kwa inawezekana ukawa sio top model lakini still ukawa ni Miss World
Yes. Yes,
Unajua inaitwaje
ukashinda.
it's very surprising.
ndugu yangu huyo?
Huh?
Hiyo inaitwa danki danki no position. Alafu kaja akachukua kaondoka.
Yeah.
Kuna closed door interview.
Yeah.
No, okay, nimejibu swali lako kwamba hamna mtu ambaye ni obvious winner.
Yeah.
Unaweza kusema ni obvious winner lakini akawa namba 4.
Yeah.
Yule mshindi kabisa anaangalia vitu vingi sana.
Okay.
Tunaitwa, tunafanyiwa interview na hata hakuulizi tunafanya nini ili kustop hunger. Hakuulizi haya maswali. Wanakuuliza wewe hapo umejifunza nini tangu umeingia tu Miss World? Swali dogo, lakini utakachokijibu ndo wale wanaangalia huyu moyo wako ukoje.
Okay.
Yaani wanatuuliza yale maswali ya kujua personality ya mtu. Kwa hiyo unaweza kuwa the best at everything but your personality unajiuliza utaweza kufanya naye kazi mwaka mmoja. Kwa hiyo lazima uwe humble. Christina was very humble.
Okay.
Mi pia I was very humble, ndio maana nikashinda Miss Tanzania.
Of course you are, my dear. Yeah.
Nice.
Na labda kama nita tamani kufahamu mpango wako, na ambao najua watu wengi sana wanatamani pia kujua kwamba baada ya haya ambayo yametokea, Halima Tunamwona wapi?
Unajua
Nilikuwa pia nasikia hizi mambo mtandao kwamba wanasema kwamba Halima amekuwa mkubwa sana baada tu ya kumaliza Miss Tanzania. Yaani pale ndo kama vile labda watu wanakuchokoza, yani ukawa mkubwa sana. Same pia wana hofu kwamba ama wanania wanaona kama utafanya hivyo pia baada ya Miss World, kwamba kamilika tu tutakuona tena umezidi kukimbiza. Tukuone wapi baada ya Miss World?
First of all, Miss World ilikuwa ni my ultimate dream.
Yeah.
Tangu na miaka 8. Nilikuwa natamani sana kwenda Miss World.
Okay.
Kwa hiyo hata nilivyokuwa nimeshinda Miss Tanzania pale ilikuwa sio mwisho wangu mimi kufanya mambo makubwa.
Maskini that's my.
Nilikuwa natamani kwenda mpaka Miss World, nijifunze mambo Miss World, nifanye vizuri Miss World. Na now that Miss World tayari it's done and dusted, nimeshamaliza, nina goals nyingine kubwa zaidi nimejiwekea kichwani mwangu.
Yeah.
Sijaishia pale.
Okay.
Mtaniona sana nikiendelea na project yangu na plan kufanya mambo makubwa zaidi. Sio tu kuwa arrange damu shuleni.
Yeah.
Yeah.
Project yangu ya damu na kila kitu itazidi kuwa kubwa zaidi.
Okay.
Mtaniona sana nikiwa nafanya interviews na nyinyi, nikiwa najibu maswali kuhusu uongozi na vitu tofauti tofauti kama hivyo.
Okay. Yeah.
Yeah.
Okay.
I'm looking forward kwenye kufungua NGO yangu mwenyewe binafsi, Halima Kopwe.
Safi.
Yes. Nataka nifungue NGO.
Mtu wa maana kabisa huyo.
Natamani pia anyway, I don't want to talk about it. Sitaki kuongelea plan zangu zote. Ziko nyingi, lakini for now bakini na ile ya kwamba the thing ambayo mimi imenifanya nionekane sana Miss World ni Beauty with a Purpose Project, na nitaendelea nayo, na mtaniona nikifungua NGO yangu, na nitazidi kusaidia jamii yangu, especially kwa kina mama wajawazito na watoto.
Zote.
That nitafanya, lakini vipo vingi.
Nakuona pia kama mtangazaji, sijui kama labda siangalii vizuri, lakini ukiwa unaongea kuna jinsi ambavyo mtu anasema okay, hebu wewe ataenda wapi huyu?
Nilimwambia mwanzo hapo.
Na kweli anaenda mahala.
Yeah.
Media hujawahi kuanza kufanya?
Nilishawaza, mimi tangu nimetoka Miss Eastern Zone.
Okay.
Nilishatafutwa nifanye vipindi, lakini nikaambia no, for now bado nina kazi ya kuwa Miss Tanzania, na baada ya Miss Tanzania pia nikawa na jukumu la kuenda Miss World, and now that I'm back sasa naangalia.
Kuna namna ambavyo.
Na
Sawa, tutegemee.
Au
mnaweza mkaniona kwenye media, yes.
Okay.
Inawezekana.
Natamani mimi nijifunze kidogo. Unajua tuko kwenye mwezi wa wanawake. Kwenye mafanikio ambayo umeyapata leo, kuna wakati fulani ulipita wakati mgumu sana ukatamani walau kuache mambo ya umisi, na ilikuwaje na ulivukaje hapo?
Sana. Watu nilokuwa nao karibu. So many times wanasema heavy is the head that wears the crown.
Yeah, very true.
Crown haiji tu kama crown, inakuja na majukumu mengi sana. Na sometimes wewe unaweza kusema mimi najua kitu kinachonifaa ni kitu fulani, lakini watu wakwambia hakikufai, kinakufaa kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo wanapingana na nafsi yako. At that moment unaweza kusema haya sio maisha yangu, siyataki tena.
Yeah.
Nataka tu niachane nayo. Lakini unakuja kugundua wanachokwambia watu ndo sahihi. Lakini at that moment tayari una contradict nafsi yako na watu ambao wanajua nini kinakufaa wewe.
Mm.
Yeah, kuna nyakati unajikuta mpaka unajipoteza sasa. Yani, sio mimi ninachokifanya, sio mimi ninachokifanya, lakini unakuja kugundua baadaye kwamba hata kama hicho walikuwa wananikataza, it was for the best.
Yeah.
Mara nyingi sana nimepitia hizo situation. Mimi nimeshinda Miss Tanzania 2022.
Yeah.
Kuna wakati hapo katikati nikawa najiuliza hivi nitaenda Miss World kweli? Lakini namshukuru organizer wa Miss Tanzania Basilla Mwanukuzi amenipeleka Miss World kwa sababu alikuwa ananiamini.
Mm.
So I'm grateful. Lakini kuna kipindi kama hicho unajiuliza wameahirisha, wakaahirisha tena, wakaahirisha tena. I almost gave up. Lakini nikakumbuka mimi dream yangu ni kwenda Miss World. Sina sababu ya ku give up. I will wait. Kama niliweza kusubiri miaka takribani 10 ili kushiriki Miss Tanzania, kwa nini nisubiri miwili ili niende Miss World?
Yeah.
Yeah.
Yes, so kuna changamoto nyingi hapo katikati, ukiachana na kuahirisha, ukiachana na kwamba watu wanakuambia what's best for you na wewe unakukataliana nacho, kuna kwenye kujiandaa, mambo ni mengi, hujui ufanyeje. Kuna ukiwa Miss World, talent zimetajwa haujaingia kwenye category. Zimetajwa sijui nini haujaingia kwenye category. Unaanza kujiuliza am I good enough? Lakini nashukuru Mungu watu niliokuwa nao karibu walikuwa wananipa moyo.
Yeah.
Wananiambia Halima, angalia ulipotoka, ni mbali zaidi unapoenda. Kwa hiyo usi give
Very true.
Tulikuwa tuna mtu mmoja hapa siku moja akakusifu kwamba Halima ni msikivu sana.
up.
Na alitoa wishes zake akasema inawezekana ndicho ambacho kitakufikisha mbali. Na natamani kujifunza tu kidogo. Hicho kitu kwanza unakijua.
Nakijua.
Kile kujaje kujaje?
Yeah.
Nilimtafuta nikamwambia asante, akaniambia nakupa maua yako ukiwa bado uko hapo.
Yeah, natamani kujifunza kwako kilikujaje kujaje?
Yeah.
Nilivyoona nilifurahi, lakini pia nilichosema ni ukweli. Ndio nilichotoka kusema sasa hizi.
Yeah. Mm.
Kuna kipindi mimi nasema nataka kitu fulani, lakini kuna watu wananiambia Halima, hichi hakikufai, naomba ufanye hichi.
Yeah. Mm.
At that moment mimi sitaki kukubaliana nao, lakini kwa sababu ni wakubwa kwangu na wapo kwenye industry muda mrefu, inabidi niwasikilize ili niangalie inakuwaje.
Yeah.
Ndio maana akasema ni msikivu.
Yeah.
Niko radhi kusacrifice my own needs ili niendelee mbele.
Mm.
Kile ndo kitu ambacho pia
Hiyo ilikujaje kwako? Natamani kujua ni malezi uliyoyapata, ni boyfriend ambaye uko naye
oh. No.
Au dunia imekushape.
au ni dunia imekushape kuwa msikivu?
Malezi. Mimi nimelelewa kwenye familia ya kiaskari.
Yeah.
Babangu ni mstaafu,
Okay.
Mm.
alikuwa Regional Police Commissioner of Prisons. Alikuwa Senior Assistant Commissioner of Prisons.
Mm.
Yeah.
Alistaafu akiwa ni mkuu wa magereza Mwanza.
Okay.
Okay.
Mamangu ni askari magereza mpaka leo.
Oh.
Basi nimeelewa.
Lazima uache usikivu, lazima unyoke.
Ilikuwa lazima unyoke. Yeah.
Yes.
Sasa mchezo.
Ni
Sawa,
Mchezee mimi
malezi. Yeah.
kabisa bana kuna yeah.
na vitu vitatu Rahul.
Yeah.
Nilikuwa najaribu kufikiria kuweza kuona kwamba tumeona alikuwa anasema hapa kuna mamis kutoka Asia, Europe huko America, Walatini, Venezuela, wengi wanaijua Tanzania, wengine wanakuja Tanzania, wengine wanakwenda Zanzibar. Na hii sasa ni wakati sahihi wa Wizara ya Utalii na Maliasili pamoja na taasisi zake TTB na kadhalika kuweza sasa kuwashika mkono hawa Miss pamoja na ile organization nzima ya Miss Tanzania kuweza labda itengwe hata bajeti fulani, labda hawa Miss nao labda wawe sasa wanatoka wanakwenda kupata knowledge katika nchi nyingine, kwa sababu ikiwa kwamba Miss wa dunia alikuja Tanzania hapa akaja kufanya project, na inawezekana pia kuna Watanzania sasa hivi wanajua Czech Republic huko kama maji.
Yeah. Kule, yeah. Exactly.
Kwa nini sisi leo hii Halima Kopo asende labda Italy, asende labda Venezuela, asende sijui America, asende
Yeah. Yeah. Nchi fulani.
Yes.
labda Belgium, na yeye kwenda kutangaza Kiswahili?
Yeah.
Yeah.
Very true.
Uzuri ni kazi ambayo umeianza kaka.
Yes.
Na tumekubariki uendelee kufanya nao mabalozi.
So naomba endelee.
Waungwana, nimelipokea hilo, lakini waungwana na vitu vile ambavyo vimebakia kwa Halima, nataka aizungumzie management yake, anaona wapi tangu ambapo walipoanza kumshika mkono mpaka sasa hivi, lakini je, nini wito wake kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, lakini pia Wizara ya Utalii na Maliasili?
Yeah. Yeah. Okay.
Unajua sisi tunapenda kugusa sana huko kuna serikali huko.
Mtu wa maana kabisa wewe bana.
Waungwana, hili ni jambo muhimu sana hili, tusiliache hili.
Kabisa.
Yeah, kabisa. Yes, Halima.
BASATA mimi wamenisupport sana. Wizara ya Maliasili na Utalii pia walinisupport. TTB nishakaa nao sana kuhusu mambo yangu mwenyewe binafsi. Kuna vitu tulishaviongea na management yangu. Lakini first of all, kwanza sijamaliza kushukuru vizuri. BASATA walikuwa na mimi, walini send off na wameni accept back. Nilivyoondoka nilienda kwanza BASATA, nilivyorudi BASATA wamenipokea kuanzia airport. Kwa hiyo wana support sana.
Wow, nice. Dr. Mapana huyo.
Yes. Ameni support sana.
Ana dogo Dr. Mapana.
Bendera yangu mimi nimekabidhiwa BASATA, wao ndo wamenipa blessings zote. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ina support mambo ya urembo.
Okay.
Kuna kipindi nakuwa Miss Tanzania walisema hatuoni Miss Tanzania, tuisikii, haisapotiwi na serikali. Mimi napenda kuambia kwa hii miaka miwili nimeona support ya serikali kwenye sanaa.
Imekuwa tofauti kabisa. Kabisa.
That's one. Two, mimi nimerudi, nimejifunza mengi sana huko duniani. Naombeni serikali invest kwangu. Mimi naweza nikatangaza utalii, naweza kutangaza what Tanzania has huko duniani kwa sababu nimeshakutana na wasichana 111.
Okay. Yeah. Yeah.
Mimi naweza nikawa ni mtu ambaye naweza kutumika kuendelea kuitangaza Tanzania, Kiswahili, utalii, watu wa Tanzania, mavazi ya Tanzania, kadha wa kadha.
Kabisa.
And by the way, mimi kwa hao wasichana wengine nimegundua wanaijua Tanzania, lakini hawajapata tu wale mtu wa kuwa influence waje Tanzania.
Yeah.
So I know mimi nikitumika vizuri naweza nikafanya haya mambo yote.
Na hilo kiukweli sisi tunaomba tunaliunga mkono kama The Bantu, na naamini unaweza ukalifanya kwa ukubwa. Mimi nilikuwa na hichi kitu pia Halima. Najua labda huwezi labda ukasema labda kwa sababu ni watu ambao labda unawaheshimu ama labda utaka kupata kama marafiki. Nataka nikujua kwa kidogo. Hii Miss World, kuna nyakati ambapo labda kuna marafiki ambao labda unaona kabisa kwamba kumbe hawa si marafiki zangu bana, au ndugu asema kumbe hawa sio ndugu zangu.
Yeah.
Yaani kwa jinsi ambavyo labda ulijiona kama umeachwa kwenye nyakati fulani.
Akina Jerry hao au?
No, no, sijawahi. Katika safari yangu yote ya kwenda Miss World, sijawahi kujisikia kama nimeachwa hata siku moja.
Haija kutokea. Yeah. Okay.
Mi nahisi sijui safari za Miss Tanzania wengine zilikuwaje, lakini safari yangu mimi imekuwa ni safari ambayo imekuwa supported sana.
Nilikuwaje?
Nilikuwa naingia Instagram nakuta Miriam Odemba amenipost ananiombea kura. Naingia Instagram nakuta Millen Magese amenipost ananiombea kura.
Wow.
Naingia Instagram hadi Nandy amenipost, ameongea ile Save the Tiger campaign ambayo ilikuwa ni ya multimedia challenge, amenisupport.
Yeah. Yeah.
Hao ni watu ambao trust me hatujuani personally. Tunaonana tu kwenye mitandao na kama tumekutana ni mara moja moja sana.
Okay.
Naingia Instagram nakuta celebrities wengi wamenisupport, mamisi waliopita wengi wananisupport sana. Nakutana mpaka zile negative comments wanajibu pale chini kuelezea.
Wao wenyewe wanagombana pale kwamba wewe mambo gani haya bana.
Yes. Mimi nimekuwa supported sana.
Azama alikuwa anatusumbua sana kila siku saa 9 usiku anatutumia link kwenye magrupu, anasema Azama kweli, tunasema sawa jamani, tusupport huyu ndo wetu.
Yeah. Jamani supporteni. Sasa unajua umejibu vizuri sana Halima. Nitaka ujibu hivyo ili nikuulize hili. Kiukweli ni kwamba umesapotiwa sana.
Yeah.
Nataka kujua umewahi kujiuliza labda siri ni nini? Kwa sababu wako wengi walioshai kwenda my dear na support haikuwa hivi.
Yes.
Umewahi kuhisi labda ni nini umewahi kuwafanyiaga tu watu alafu ikawa hivi?
Sijui.
I don't know.
Ni smile yake au ni hiyo smile yako Halima?
Yeah, I don't know man.
Sijui, really. I don't know.
Oya, unajua unasapotiwa? Yaani mtu anaandika caption
Sasa
Mi nilikuwa nashangaa.
kubwa na hajatumwa bro.
nafikiri Halima sasa tumuulize tu Raul mwenyewe.
Eh.
Nini ambacho kilisababisha kusupport?
Ah, kiukweli hata mimi sijui. Yaani mimi I just love her na yeah.
Ni smile yake.
I don't know.
Sasa kuna hili dua umesomewa kutoka Zanzibar na bibi anaitwa Doreen. Naomba nisome kama lilivyo. Hello Halima, kama naongea na wewe maskini. Hello Halima, mambo vipi? Itikia?
Safi, safi. Niko poa.
Anasema nakupenda sana dada yangu, umeupiga mwingi sana na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akupatie mume bora, akupatie mume sahihi kwenye maisha yako.
Asante sana. Amen.
Natamani pia
Inshallah.
Maskani kando mimi pembeni vipo hapo jamani.
ukuwe dada yake wa hiari, lakini pia kazi zako ziende vizuri na ufanikiwe kwenye kila ambacho wewe
Na Miss World mama yangu.
Amen.
unakihitaji. Ili ni dua kutoka Zanzibar, ambao nikasema pia sitoacha kuweza kukusomea hapa. Anakuwish all the best kwa kila ambacho unakifanya.
Thank you so much.
Message ni nyingi, ndio maana mpaka nikasema siri ni nini? Kila mtu anazungumza Halima.
Anazungumza ya kwake.
Yeah.
Yes, yeah.
Halima tokea mwanzoni bwana anazungumza kwamba kuna watu wanamsupport sana.
Yeah.
Sisi kama tuliozungumza tuko kwenye msimu wa kusherehekea maisha ya wanawake.
Yeah.
Naamini kuna watatu ambao huwezi kuacha kuwataja. Ni kina nani na ni kwa nini wamefanya nini kwako?
Watatu ni wachache sana.
Tuongeze paka wapi kidogo at least?
Tuongeze mpaka wapi?
At least sita, saba.
Okay, twende.
Aya, twende sita, twende.
My mother kwanza kabisa.
Okay, mama mzazi kabisa.
Mama yangu asingeniruhusu mimi kufanya haya mambo nisingefika hapa leo, msingekuwa mnamjua Halima Kopwe at all.
Yeah.
Lakini mimi nimeanza kufanya haya mambo ya kimisi nikiwa 8 years old, nasemaga kila siku, nikiwa St. Mary's darasa la tatu. Darasa la 4 actually. Nikaanza kufanya mambo ya Miss St. Mary's. Kakaangu akaenda kunisemea nyumbani.
Oh.
Halima hasomi. Anafanya mambo ya umisi tu. Mama akaniambia lakini kwa nini unamsemea dadako wakati shuleni yuko vizuri? Nilikuwa nakuwa wa kwanza, wa pili, nikifeli sana wa tatu.
Yeah.
Nikamwambia mama tu hii ni hobby, sio kama sisomi. Akaniambia sawa. Mimi kwanza sikulaumu, if it's just hobbies, ukitaka kuimba, ukitaka kucheza mpira, ukitaka kufanya chochote, it's you. Just focus na masomo yako.
Yeah, fine.
Which I did. Mama hajawahi kunikataza kufanya haya mambo, babangu pia hajawahi kunikataza, but since tunaongelea wanawake, tumuongelee mamangu. Mama mpaka siku ya mwisho ya kwanza naenda kufanya Miss Eastern Zone, alikuwepo, alikuja.
No. No.
Siku ya Miss Tanzania aliniombea dua, nilipotangaza mshindi alianguka kabisa.
Oh.
Mama alizimia kwa muda.
Oh.
Naenda Miss World, alinipa all the best. Naingia kwenye finali ya Miss World, alinitumia message akaniambia mwanangu wewe ni mshindi kwangu. Haijalishi matokeo ya leo yanaenda kuwaje, lakini I want you to have fun.
Itakuwaje?
Nataka uishi dream yako. Najua umeanza muda mrefu sana kutamani.
Yeah.
Kumbuka kwamba hii ni ndoto yako. Kwa hiyo usiwe focused sana kuhusu ile crown mpaka ukasahau kwamba huu ndo wakati uliokuwa unasubiria maisha yako yote.
Yeah.
Hayo ni maneno ya mamangu.
No.
Ananitia sana moyo. Kwa hiyo mtu wa kwanza mimi superwoman wangu ni mama yangu.
Yeah, imekaa vizuri sana hiyo.
Yes.
Na niwaambie kitu kimoja, nakumbuka.
Mwingine? Yeah.
Tulia, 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 tulia.
Ngoja malize. Ngoja, ngoja, ngoja malize.
Nimekumbuka.
Ngoja malize.
Atanisahau Halima.
Ngoja malize.
Angalia, hatuna muda ujue.
Mimi atanisahau.
Ngoja malize. Hatukusikilizi.
Mimi naomba Halima mimi atanisahau. Sitaki anisahau. Mimi bwana nakumbuka kipindi kile tunaelekea katika TMA. Ilikuwa ni siku ya finali ya Grand Final TMA.
Ah, siwezi kusahau.
Yeah.
Halima alipita kwangu, kama mimi ndo mtangazaji wa mwanzo Tanzania. Nikamwambia Halima, nakuona wewe unaenda kuwa Miss Tanzania.
Oh.
Uongo?
Kweli?
Unakuwa bado kabisa hapo hata ndoto hujaanza.
Bado? No, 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 nilikuwa tayari.
Ndio yani ndio yupo katika
Ah.
Kwa hiyo kwa nini
kinyang'anyiro kile.
Ah.
umekumbusha? Unataka nawe utaje kwenye usita?
Sitaki kutajwa ila nimeamua kulipa kule minyama.
Brother, leo ni wanawake tu kaka. Sawa, wa pili Halima.
Rais wetu.
Okay.
Nimemwongelea hadi kwenye introduction video, nimeongelea kwenye Beauty the Purpose video, yes.
Yeah, nimeona ya.
Tumpige makofi Mama Samia.
Kabisa kabisa kabisa.
Daktari Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Muungwana kabisa huyu, muhimu kabisa.
Yeah.
Yule pale ni mmoja wa watu ambao nyinyi mnaweza mkaona kama ni public figures tu, lakini hawa public figures ni watu wanaotupa sisi moyo wa kuamini inawezekana.
Kabisa kabisa.
Yes, kama yeye alikuwa the first female president, mimi naye nilikuwa na uwezo wa kuamini kwamba mimi naweza nikawa the first Miss World from Tanzania. Anatupa sisi imani, anatupa sisi kujiamini kwamba kila kitu kinawezekana na anatuwezesha pia.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo namshukuru sana Mama Samia na nampenda sana na yupo katika list yangu ya Super Women.
Yeah.
Okay.
Watatu ni owner wa Miss Tanzania Organization, Basilla Mwanukuzi, Miss Tanzania 98 ambayo pia alikuwa DC kwa muda fulani na mpaka leo ni owner wa Miss Tanzania Organization.
Okay. Okay. Yeah.
Aliyenipeleka Miss World, aliyesponsor kila kitu changu kwenye Miss World safari yangu, yes.
Yeah. Okay. Okay.
So that one pia namshukuru sana kwa sababu ni mmoja wa watu walionifanya nipitie kwenye ile njia mpaka kwenda Miss World.
Yeah, kabisa.
Wanne ni mwenyekiti wangu aliyekuwa mwenyekiti wa Miss Tanzania kipindi mimi niko kwenye mashindano ya Miss Tanzania, Azama Mashango.
Mtu wa maana kabisa.
Muungwana kabisa huyo. Azama sana.
Umemsifia kwenye pilau kaka, nimekusikia.
Anapika kweli kweli. Anapika hatari.
Yeah, na tulikuwa naye hapo wiki iliyopita na alikutaja pia miongoni mwa wanawake ambao kama ambavyo unamtaja hii leo.
Msikivu.
So what a coincidence.
Okay.
Yeah.
Oh, thank you.
Okay.
Namshukuru sana popote alipo.
Okay.
Yeah, Azama na mimi ni watu ambao kipindi nashinda Azama nimekutana naye 2018.
Okay.
Mara ya kwanza nashiriki Miss Tanzania.
Hatukuwa marafiki hata kivile, lakini tu ni washiriki ambao tulikutana na hatujawahi kugombana mpaka naingia Miss Tanzania. Nilipokuwa Miss Tanzania kwa nikazia sana. Kwa sababu kwa na baby usifanye, yani fanya kama unijui, kwa sababu wenzako wanaweza kusema nakupendelea kwa sababu tumekutana wote 2018.
Yeah.
Hajawahi kunipendelea hata siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye she means business.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kazi kazi.
Tunaona pia mwaka jana tulikuwa tuna play clips za Miss Tanzania. Oya, kama ni saa 12 tunaamka ujue. Yaani sio kama ni shangazi yako tunafahamiana mahala, jana tulipiga story. So ni mtu amesimama hivyo, tunamjua. Na lengo lake unajua ni kumshape mtu kwenye best yake.
Yes.
Sio labda ni kupendelea na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Oh yeah.
Wengine wawili.
Wengine wawili, okay, now nimeanza kusahau majina. Wengine wawili, okay, my sister. My sister alikuja mpaka India kunisupport.
Okay. Oh, yeah.
Yes, nimetoa naye jana na leo amerudi kazini Dodoma.
Yeah.
Yeah.
Na ana kitu chake kinakuja. Yes.
Okay. We are ready.
Dadangu ndo mwandaaji wa Miss Central Zone.
Anaimba au?
No.
No.
Ah, wewe sasa cheki inakuja kajua dada yake Halima anaachia wimbo.
Ana goma jipya.
Afu we nani, acha mambo yako bana.
Baba unasema
Central ni ile kanda ya kati ile.
Kanda ya kati, yes, Dodoma, Singida, Tabora.
Okay.
Hizo ndo ninazozikumbuka. Dodoma, Singida na Tabora ndo mikoa ninayoikumbuka.
Okay.
Na Kagera nahisi pia ipo kwenye Central Zone.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes, yeye ndo mwandaji wa Miss Central Zone. Kwa hiyo tumsubiri dadangu anakuja na jambo lake. Na mimi nitamsupport.
Okay.
So nimetaja watano, naomba tuishie tu
Kabisa. Yeah.
Bado mmoja.
hapo.
Yeah, tuishie hapo.
hivi mnamkumbuka Babi? Kuna kitu mmoja alikuwa anaitwa Babi.
Laza, anatoka wapi baba?
Babi, unajua Babi? Yaani kimdoli fulani hivi akaitwa
Wapi?
Ah, Barbie
Babi.
Ah, sasa ungesema hivyo bro, hata filamu yake ipo pia.
doll.
Sasa kwa wale ambao wanamwangalia Halima Kopwe kwenye TV, basi yani anaonekana yani kama Babi hivi kidogo hivi fulani hivi.
Yeah. Yeah. Sawa bana, time yetu nakimbia.
Oh, one more, one more, one more, one more.
Alikuwa hajamaliza wa sita eh?
One more.
Yeah.
Sasa huyu hapa katika safari yangu of course hawezi kuzidi nafasi ya mamangu, lakini yuko juu juu hapo kabla nahisi.
Ila yuko juu juu pale.
Nikitoka mimi ndo yeye huyo.
Anyway, naomba tu nimtaje kwa sababu mimi sikuwa nataka kushiriki Miss Tanzania 2021 kipindi naanza.
Yeah. Okay.
Nilikuwa sitaki. Nilikuwa na rafiki yangu ambaye pia alikuwa ananivunja moyo sana. Alikuwa ananiambia, "Halima bwana, ushashiriki ukashindwa. What do you think is going to be different this time?
Kwa nini tena?
Utafeli na utakuwa embarrassed. Kwa hiyo usifanye." Lakini kuna huyu mdada ambaye alikuwa ni agent wangu, my manager 2021, nilikuwa model kwenye agency inaitwa Muse Management.
Yeah. Okay.
Aliniona akaniambia, "Halima, wewe sawa ni model kwangu, lakini nikikuangalia naona sura ya Miss Tanzania, sioni sura ya model. Naona msichana ambaye anaweza kuuza nchi, anaweza kujiuza yeye kama brand, lakini sioni kama ni mtu anaweza kuuza pochi au whatever.
Bado ya.
So I see you as Miss Tanzania. Fanya Miss Tanzania." Nikamwambia no, siwezi, sitaki. Nikisikiliza marafiki zangu wananikatisha tamaa, nikakataa. Anaitwa Alma. Alma alinilazimisha kuingia Miss Tanzania. Aliniambia, mimi I see potential in you na kuona kabisa ukienda Miss World. Nikakataa, akanilazimisha nikaingia. Alinisponsor kila kitu ili niingie Miss Eastern Zone.
Ah, sawa.
Alilipa hadi evening gown, viatu, unataka nini, makeup, alinipa kila kitu ili niende.
Alma muungwana kabisa huyo.
Na, yani unajua nini, hakuwa mbinafsi.
Kabisa sana.
Mtu mwingine angesema endelea kubaki hapa hapa na siwezi kusema ile potential ambayo upo nayo.
Napenda kukutana na Kevin Lameck wa Alma.
So ni kitu kizuri sana.
Kubadilisha naye mawazo.
Bana, tumekuwa na Halima Kopwe, Miss World Tanzania. Tupigane story vitu vingi sana. Mtu wa maana kabisa. Unaweza kumfollow pia kufahamu mengine mengi kwenye page
Muungwana pia.
Mbantu.
yake. Natumia kama Halima Kopwe. Kumalizia kabisa, Halima, lipi la kumalizia kwa urembo, kwa wanawake, lakini pia
Okay.
Na Watanzania kwa ujumla.
kwa Watanzania pia kwa jumla ambao wamekusupport toka siku ya kwanza?
Mi napenda kuongea na wasichana wadogo, watoto ambao wana ndoto.
Okay.
Let me tell you, hamna ndoto kubwa sana. Hamna ndoto kubwa ambayo huwezi kuifikia.
Yeah. Yeah.
Haijalishi unataka kuwa nani, haijalishi unataka kufanya nini, inawezekana. As long as ujiamini na ufanyie kazi hicho kitu. Mimi nilitaka kuwa Miss Tanzania, nilitaka kwenda Miss World.
Yeah.
Sijawahi kudream kushinda Miss World, nisiye muongo, lakini nilikuwa nataka nifike pale niwakilishe nchi yangu na nchi yangu iwe the best, ionekane pale ni shine na Tanzania ishine.
Yeah.
Na ndo kile ambacho kimeenda kutokea Miss World. Kwa hiyo wewe kama leo uko pale unataka kuwa rais, look at Mama Samia, amekuwa rais, inawezekana. Unataka kuwa Miss World Tanzania, look at me, inawezekana.
Kabisa.
Unataka kuwa pilot, angalia wale mapilot wa Air Tanzania, tuna pilot wanawake,
Yeah, kabisa.
Neema Swai alitoa ndege kutoka Marekani mpaka Marekani au Canada.
look at that, inawezekana. Yes.
Na tukamwagia na maji pale.
Yeah.
Ikapewa inaitwa water salute ile.
Inawezekana.
Yeah.
Neema Swai muungwana kabisa huyu naye pia.
Yeah.
Yes, Halima.
Hiyo ndo message yangu kwa wasichana wadogo wote.
Yeah.
Kila unachowaza, kila unachokiota, usiruhusu mtu akwambie kwamba ni kubwa sana huwezi kuifikia.
Okay.
There's no dream that is too big. Wewe jiamini, nafanya kazi kuelekea kule ambapo unataka wewe kufika.
Kabisa.
Unataka kuwa pilot, like I said, soma sana utafika. Unataka kuwa Miss Tanzania, fanya mazoezi, jifundishe nini kinahitajika, utafika pale. Unataka kuwa Miss World, inawezekana. Inawezekana na inawezekana sana. But you only have to fanya kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika na uwe na imani Sana, imani inasaidia.
Okay.
Kabisa.
Kwa Tanzania support?
Na watu kingine sasa, ili kufanikiwa kwenye kila kitu unahitaji watu.
Yeah.
Unahitaji watu sana. Mimi nina timu kubwa sana. Mnaniona mimi kama Halima Kopwe, lakini nyumba yangu kuna watu wengi wengi sana.
Wengi sana.
Yes, na ndo hawa watu ambao mimi napenda kuwashukuru sana. Nyuma yangu kuna Air Tanzania, nyuma yangu kuna Miss Tanzania Organization, nyuma yangu kuna familia, nyuma yangu kuna marafiki ambao hawapendi hata kuonekana kwenye kamera.
Yeah.
Nyuma yangu kuna watu wengi sana ambao nawashukuru sana, ma designer, ma makeup artist, kila mtu ambaye amenisaidia kwenye safari yangu. And again, unataka kufikia sehemu fulani, kuwa na watu, usiache watu.
Kabisa.
Kabisa bana, hatuna lingine la ziada. Sometime pia imekuwa si rafiki na inabidi toke hapa ndani, lakini muda wako uliowekeza kukaa na sisi kwa saa 10 kamili za jioni, kiukweli ni muda ambao tunaushukuru sana na tunayo thamani ambayo umetupatia sisi pia ni kubwa sana. Kama Halima Kopwe unadhani unahitaji pia kumfahamu zaidi, follow kupitia Instagram na kote huko andika tu Halima Kopwe, utampata ufahamu urembo wake, project zake na vitu vingine vyote.
The Bantu, the Bantu.